Majina naitwa Pastori Donald, ni mkazi wa Mtakuja Katoro. Ninamshukuru Mungu. Wiki iliyopita niliondoka Jumatatu nikaelekea kazini. Namshukuru Mungu, Mungu amenionekania huko katika kazi za mikono yangu. Mungu amenibariki kuanzia Jumatatu hiyo, nimeona favor ya pesa sana kuanzia Jumatatu hiyo. Nilipata kazi, nafikiri Jumapili iliyopita nilishuhudia hapa kuwa nilipata kazi nyingine tofauti na niliyokuwa nayo. Sasa wakati ile kazi nimeianza, nilianza kama siku 5 tu. Baadaye nikawa nimepigiwa simu tena upande wa pili kule nilikokuwa nafanya kazi. Sasa nikashindwa ni jinsi gani nijigawe, ikabidi nitafute mtu. Nikaongea naye. Lengo langu ilikuwa yule mtu afanye kazi ndani ya mwezi mmoja, nione kama nitakuwa nina nafasi upande wa pili. Lakini baadaye niliona kama usumbufu. Baadaye sasa simu zikawa ni nyingi, wakawa wananihitaji mimi tu ndo nikafanya kazi, yule jamaa hawamuelewi vizuri. Sasa baadaye nikawaambia hapana, mimi bado nina changamoto, inabidi sasa huyo tu aendelee. Sasa kama anaendelea huyo, inabidi wewe uje sasa tuvunje huo mkataba tuliokuwa tumeanza. Basi nikawa nimeenda. Ninamshukuru Mungu, siku 5 hizo nililipwa 900,000. Yule mtu ambaye nilimwacha hapo ikabidi nimpe 150,000. Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini bado wale watu wakaniambia, kwa sababu niliwaambia nina changamoto za kifamilia, sikuwaambia kama nina kazi nyingine sehemu nyingine. Bado walinihitaji sana tu wale watu, wakaniambia wewe nenda katika changamoto za kifamilia, hata kama ni wiki 2 au hata kama ni mwezi, basi tunakuhitaji, kuna nafasi ya mtu mmoja, hatumpi mtu mwingine. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, ananionekania katika kazi za mikono yangu na kupitia maombi ya baba yetu hapa. Tunashukuru, ninamshukuru sana Mungu wa madhabahu hii ya urejesho.
Amina. Makofi kwa ajili ya nafasi ya tano. Nafasi ya tano imekuwa na testimony kwa ajili ya neema ya kazi, neema ya pesa na afya pia, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kama afya zina